What God is doing among us and in the body of Christ in these last days.
Ninafurahi sana kile ambacho Mungu anatenda katikati yetu na nyakati za mwisho.
Because the Bible says, as more as the evil increases, the grace will abound.
Maana Biblia inasema mabaya yanapozidi kuongezeka ndipo neema inazidi kuwa nyingi.
In these terrible days, the grace will be sufficient.
Katika nyakati hizi za kishetani neema yatutosha.
The grace to love God, the grace to serve Him, the grace to continue with salvation,
Neema ya kumpenda, neema ya kumtumikia na neema ya kuendelea katika wokovu.
the grace to love one another, the grace to push forward your business will be abound to you.
Neema ya kupendana sisi kwa sisi na neema ya kuendelea mbele na biashara zetu.
The church is getting stronger and stronger day by day.
Kanisa linazidi kupata nguvu hata nguvu siku kwa siku.
And this morning I want to share with you 5 indications that the church is turning, or the church is growing, or the church is changing.
Na niko hapa ili kushirikiana na wewe katika mambo matano ambayo yanaonyesha kanisa linakuwa,
It is changing, is turning around.
linabadilika, alafu linaongezeka mbele.
Because we don't preach for the sake of preaching.
Hatuhubiri tu ili tumradi tumehubiri.
We don't minister for the sake of ministering and feeling good that we preach the gospel.
Hatuhubiri tu ili mradi tujifurahishe kwamba tunahubiri.
We preach for results.
Tunahubiri kwa ajili ya matokeo.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was thinking and meditating about Ephesians chapter number 4 from verse 9 downward to 16, I think.
Nilikuwa na tafakari Efeso sura ya 4 mstari wa 9 na kushuka chini.
The Bible says God gave some to be apostles, prophets, pastors, teachers, and evangelists for the sake of preparing the body of Christ to equip them for the preaching of the gospel, for the serving of the Lord,
Biblia inasema Yesu aliwatoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji ili waweze kuwaimarisha wengine kuendelea kuhubiri Injili,
preparing them for the work of the ministry.
kuandaa kwa ajili ya kazi ya huduma.
But the question comes, how long are we going to be prepared?
Swali linakuja, muda gani tutakuwa tumeandaliwa tayari?
Because every student who prepares for the exam, he knows one day he will sit for that exam.
Maana kila wakati mwanafunzi anapojiandaa kwa mtihani anajua kwamba kuna wakati atafanya huo mtihani.
My question is, how long are we going to prepare the church for the work of the ministry?
Swali langu ni hivi, kwa muda gani basi tutajiandaa kanisa la Mungu kwa ajili ya kazi ya huduma?
The answer is this.
Jibu ni hili:
Those who are prepared need to go for the ministry
wale wote waliojiandaa tayari wanahitaji kwenda katika huduma
so that we can allow others to be prepared for the work of the ministry.
ili tuweze kuandaa wengine wawe tayari kuandaliwa.
And preparation is very important
Maandalizi ni jambo la muhimu sana,
because determine the success of your ministry.
maana yanaamuru mafanikio ya huduma yako.
So when we preach the gospel, there must be fruits that we see to the people.
Unapohubiri Injili lazima tuone matunda ya Injili hiyo.
If you are a teacher, do you feel good when your students do good?
Kama wewe ni mwalimu, je, unajisikia vizuri wanafunzi wako wakifanya vyema?
Him knows that.
Walimu wanajua hilo.
If you are a boss, do you feel good when your subordinates do good?
Kama wewe ni bosi, unaonaje wale walio chini yako wakifanya vyema?
As a pastor, also I feel good when I see people are doing what we say.
Nami kama mchungaji nafurahia sana nikiona walio chini yangu wakifanya vyema.
So indication number one that the church is turning.
Kwa dalili ya kwanza kwamba kanisa linageuka,
People begin to take action on what we are telling them to do.
watu wanaanza kuchukua hatua kwa kile tulichowaambia kufanya.
They take action
Wanachukua hatua wao wenyewe.
by themselves. In short, they become doers on what we tell them to do.
Kifupi, wanakuwa watendea kazi kwa kile tulichowaambia.
There is nothing important than somebody knowing his responsibility.
Hakuna jambo la muhimu zaidi kwa mtu anayejua wajibu wake.
And when you start by yourself, you are not pushed. When you initiate yourself from inside.
Unapoanza jambo toka ndani kwako bila kusukumwa,
You know, telling people to do something is one thing.
kumwambia mtu kitu kufanya ni jambo lingine,
But for them to do that thing is another thing.
na wao kufanya jambo lingine ni jambo lingine.
But it is more important when they do it from their hearts.
Ni muhimu sana kufanya wakitokea ndani ya mioyo yao.
There is a proverb says you can push the donkey to go to the water, but you cannot force it to drink the water.
Kuna mithali inasema kwamba unaweza kumsukuma punda kunywa maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji.
The church is the only society whereby freedom is allowed to the maximum.
Kanisa ndilo ambalo lina uhuru mwingi, umeruhusiwa.
zaidi.
People come to church the day they like,
Watu wanakuja kanisani siku wanaotaka,
at the time they feel it is okay,
saa ambao wanaiona ni sawa kwao
with the mood they want,
na kujisikia wanakotaka,
because it's a free society.
kwa sababu ni jamii huru.
So these people, that there is no law that bound, because if it was a school or a kind of society whereby rules are strictly, if you don't come to the church, you'll be imprisoned or you'll not get salary. Many people will be coming running.
Kama ingekuwa ni mojawapo ya kundi ambalo linawekwa, nichukulie kikoba, ambako kuna sheria nyingi sana, watu wangekuwa wanakuja hapa kwa mbio, au kwamba usipofanya hii hautalipwa.
We don't force you. Why?
Hatukulazimishi. Kwa nini?
We did not invite you.
Hatujakualika.
That's bad, but it's okay.
Hiyo ni mbaya, lakini ni sawa.
You did not fill the form of asking to be a member of City of Hope.
Ukujaza fomu ya kutaka kuwa mshirika wa kanisa hili, ulikuja
You came and we let you fill the form
na tukakusaidia ujaze fomu
so that we can know that you are part of us.
ili tujue kwamba wewe ni miongoni mwetu.
So as a pastor, I don't have any obligation or responsibility to choke you in your neck and say, you must come to church. You must do this.
Kwa hiyo kama mchungaji, sina haja ya kukukaba na kukulazimisha kwamba lazima ufanye hivi ama lazima uje kanisani.
So when I see people are doing by themselves,
Kwa hiyo nikiona watu wanafanya wenyewe
without a supervision, without a committee, it is a sign or indication to me that the church is turning.
bila kusimamiwa, bila kamati, ni ishara ya kwamba kanisa linageuka sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, I'm the pastor, so I know the status of my flock.
Mimi ni mchungaji, najua hali za kondoo wangu.
So when I say this, I know what I'm talking about.
Kwa hiyo nikisema hivi najua ninachosema.
Number two, when people begin to invite their friends,
Namba mbili, watu wanapoanza kualika marafiki zao
it's a sign that the thing is growing.
ni ishara ya kwamba unakuwa.
You cannot invite your friend where there is no life, where there is no benefits or profit.
Huwezi kumwalika jirani yako mahali ambapo hakuna uzima wala hakuna uhai.
Do you remember that Samaritan in the book of John chapter number, is it that chapter number 4?
4.
Yes.
Unakumbuka yule mwanamke Msamaria ambaye anapatikana katika sura ya 4 ya Yohana?
The Bible says when she met Jesus, and she realized that it was very important for her to meet Jesus,
Biblia inasema alipokutana na Yesu na akatambua ya kwamba kumbe kuna umuhimu sana yeye kukutana na Yesu,
and Jesus turned her life.
na Yesu akageuza maisha yake.
The Bible says she went to the city
Biblia inasema akaenda mjini,
and invited all the friends to come.
akaalika marafiki wote kuja kwake.
Why?
Kwa nini?
If it cannot help you,
Kama haiwezi kukusaidia wewe, haliwezi kumsaidia rafiki yako.
it cannot help your friend. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So I am convinced that when people begin to invite their friends to come to the church,
Kwa hiyo nashawishika kwamba watu wanapoanza kualika marafiki zao
it is because they have the confidence in that particular church.
ni kwa sababu wanao ujasiri kwa kanisa hili
And they believe that the more the way they have been helped, also their friends will be helped.
na wanaamini kwamba jinsi walivyosaidika wao na wao wanaweza kusaidia marafiki.
Number three, when prayers becomes exciting,
Namba 3, maombi yanapokuwa yanafurahiwa sio mzigo,
not a burden, is a sign that there is a turning.
ni ishara ya kuwa kuna kugeuka.
When prayers become sweet,
Maombi yanapokuwa matamu,
when you don't force people to pray,
pale ambapo ulazimishi watu kuomba,
is a good indication that the church is turning, is changing.
ni ishara nzuri kwamba kanisa linageuka.
Because no changes without prayers.
Hakuna mabadiliko pasipo maombi.
Prayers shows maturity.
Maombi yanaonyesha ukomavu.
A praying church is a growing church.
Kanisa linaloomba ni kanisa linalokuwa.
So let's keep on investing on prayers.
Kwa acha tuendelee kuwekeza katika maombi.
Maybe not everybody is in that track. Not maybe everybody is doing what I'm saying.
Pengine si kila mtu yuko katika hiyo jambo,
But there is a handful of people who are doing that. And to me, is a sign that the thing is growing.
lakini kuna watu ambao wanafanya hivyo. Ninaona kwamba kanisa linakuwa.
Our prayer meeting becomes so exciting nowadays.
Mikutano ya maombi yetu yanatufurahisha sana,
Am I? And the way people are praying is encouraging.
na jinsi watu wanavyoomba inatia moyo.
If you cannot grow in prayers, you cannot grow in any area.
Kama huwezi kukua kimaombi, huwezi kukua katika jambo lolote.
And prayer is a warfare.
Maombi ni vita.
The devil not allow you to pray.
Shetani hawezi kukuruhusu uombe.
So when you break that limitations and that barrier,
Kwa hiyo ukiondoa huo uzuio
is a sign that you are growing.
ni ishara ya kwamba unakuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4, willingness to support the ministry.
Namba 4, kuwa tayari kusaidia huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
When there is that flow or that spirit of serving using your possession, it's very important.
Kama una ile roho ya kutumika kupitia vile ulivyo navyo ni jambo bora sana.
Me, I know, unless people are committed, they cannot give.
Mimi najua ya kwamba mtu asipojitoa hawezi kutoa.
One of the signs of the living church
Ishara mojawapo ya kanisa iliyo hai
is their giving life.
ni maisha ya utoaji.
No amen on that.
Hakuna amina hapo.
Thank you for that powerful amen.
Asante kwa amina hiyo yenye nguvu.
I say, the sign of a living church
Nasema ishara ya kanisa iliyo hai
is determined by the way they give.
inaoneshwa kwa jinsi wanavyotoa.
Hallelujah. I was sharing with one pastor when I was in the funeral this 2 days ago.
Nilikuwa nashirikishana na rafiki yangu wakati yuko msibani wiki iliyopita. Wiki hii
And he asked me a question. Say, Pastor Bishop,
akaniuliza swali akasema, "Askofu."
is my church growing or is stagnant? I say, why?
Nikasema, je, akaniuliza, je, kanisa langu linakuwa ama liko pale pale?
Every day the attendance is increasing.
Akasema kila wakati kanisa linaongezeka.
Sometimes we reach 150 members in one service.
Muda mwingine unakutana na watu 150.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he said, but after the service, when we count the offering,
Baada ya ibada tukihesabu sadaka,
the highest counting that we have received is 30,000.
hesabu kubwa tunayopata ni 30,000.
I was sharing with him the other day, on Thursday.
Ilikuwa tu Alhamisi hapo nilikuwa naongea naye.
150 people, 30,000 shillings as the offering.
Watu 150, sadaka 30,000.
Is there life there?
Je, kuna uhai hapo?
No life.
Hakuna uhai.
Why?
Kwa nini?
Because giving is life.
Kwa sababu kutoa ni uhai.
And people not give where they are not committed.
Watu hawatoi pale ambapo hawako.
So when I see the offering is increasing
Kwa hiyo ninapoona sadaka ikiongezeka
and there is a great commitment to individuals and groups of people,
na kuna kujitoa na watu wanahusika sana,
when people see the need and they give it willingly,
watu wanapoona hitaji alafu wanatoa kwa kupenda kwao,
to me that is growth.
kwangu mimi ni ukuaji.
That is maturity.
Huo ni ukomavu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because committees are good, but sometimes committees are devil's agent.
Kamati ni nzuri sana, lakini kamati hizo hizo inaweza kuwa wakala wa shetani.
You sit for a committee just to discuss to buy a sponge, a microphone sponge. You take 2 hours, 3 hours.
Unaweka kamati ili tu kujadili namna ya kununua sponge,
To buy waters for the pastors is a big issue.
kununua maji kwa ajili ya wachungaji ni shughuli nzito.
You need to have a committee and a consultant to observe the movement of buying of.
Unahitaji kuwa na kamati na washauri wengi ili kuangalia hayo mambo.
To me, that's not right.
Kwangu mimi si sahihi.
So there are things that happening in our midst. Some people cannot see, cannot understand.
Kuna watu wanaweza wasielewe,
But we have a relief in the church.
lakini kuna uhuru ndani ya kanisa.
The burden is not that big because people are giving to sort out, to solve problems in the church.
Mzigo sio mzito vile, kwa sababu watu wanajitoa kutoa katika kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Willingness to support.
Utayari wa kusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus. So myself, I see that people are growing and the church is turning because giving is not a big issue. It is a joy to give and invest in the kingdom of God.
Ninaona kwamba kanisa linakuwa, watu wako tayari kutoa, tena wanatoa kwa furaha.
Number 5, and we are done.
Namba 5, tutakuwa tumemaliza.
When unity becomes real,
Umoja unapokuwa ni uhalisia.
amen. If there's something the devil is fighting, is the spirit of unity in the church.
Kitu ambacho shetani anapingana nacho ni umoja ndani ya kanisa.
Unity is not equality.
Umoja si usawa.
Unity is not uniformity.
Umoja si kuwa sawa.
Unity is the condition of the heart.
Umoja ni hali ya moyo.
Being able to receive difference.
Uwe tayari kupokea utofauti.
The ability to recognize difference
Uwezo wa kutofautisha, wa kutambua utofauti ni hekima,
is wisdom, and that means maturity.
na hiyo inamaanisha ukomavu.
Hallelujah.
Haleluya.
To be able to associate with people in their classes, in their levels, is very important.
Kuwa na uwezo wa kushirikiana na kila mtu kulingana na uwezo wake ni ukomavu.
Let us agree on this.
Hebu tukubaliane katika hili.
We are all different, true or false.
Tuko tofauti, ni kweli ama si kweli?
But we can unite together, true or false.
Lakini tunaweza kuwa pamoja tukaungana.
Why?
Kwa nini?
Because they are what we call common goals that unite us together.
Kuna kitu tunaita malengo ya pamoja ambayo yanatuunganisha.
The reason why we are here is to worship God and serve Him.
Sababu ya kuwa hapa ni kumwabudu Mungu na kumtumikia.
That is a common goal.
Hiyo ndio malengo yetu makuu.
Hallelujah. You feel so easy to interact with another person than the previous days.
Uko huru zaidi kukutana na mtu wa aina yoyote kuliko hapo kale.
In Genesis chapter number 11, verse 6,
Mwanzo 11 mstari wa 6
it reads like this.
inasomeka hivi:
And the Lord said, indeed, the people are one, and all have one language, and this is what they are beginning to do. Now, nothing that they propose to do will be withheld from them.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja, na haya ndiyo walioanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno waliokusudia kulifanya.
Now, verse 7, the Bible says,
Biblia inasema
come, let us go down and there confuse their language, that they may not understand one another's speech.
haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Brethren, we better preserve this peace in the church.
Ndugu zangu, ni bora tukaitunza hii amani ndani ya kanisa.
When our language is distorted and we allow disunity in the church,
Lugha yetu itakapoharibiwa na tukaruhusu utofauti kanisani,
and sometimes there are very small things that divide us.
na kuna mambo madogo sana ambayo yanatugawanya.
Let us make this church jealous free.
Acha tuwe wasio na uwivu,
Because everybody has got his own blessings and grace.
maana kila mtu ana baraka zake na neema yake.
Don't be jealous.
Usiwe na wivu,
Hallelujah. Pray for them who are doing well.
waombee wale wanaofanya vyema.
Hallelujah. But there are some people who are self-pity. They have inferiority complex. They don't want even to talk to people who have got cars because they say these people are proud, so let me stay with my low humbleness.
Kuna watu ambao wana unyenyekevu ule wa kujionea huruma wenyewe na kujiona wao wako chini zaidi na kujitenga, kujifanya kwamba mimi siwezi kuwa kama.
Kwa hiyo umoja ni muhimu kwa kanisa. Tusikubali chochote kitutenganishe. Hii amani tunayoiona kanisani ni adimu. Wapendwa, kanisani kuna shida, makanisani kuna shida kweli. Tusikubali vitu vidogo vidogo, vichokoro chokoro chokoro vya hapa na pale viondoe huu umoja na hii amani ambayo tumeipanda.